Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kushona kofia simple kama hiyo. Jinsi ya kushona kofia hii, utapima upana 12 na robo, na kupata upana huu utapima mzunguko wa kichwa, ambao mzunguko wa kichwa kwa mimi ni 23. Kwa utachukua 23 utaigawanya kwa mbili, ukigawanya kwa mbili utapata 11 na nusu. Baada ya kupata 11 na nusu utajumlisha na robo tatu kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo utapata 12 na robo. Kwa hiyo 12 na robo ndo ile ambayo tulipima mwanzo tukaipata kwa upana, na hapo tumepima urefu, ambao urefu utachukua tena mzunguko wa kichwa ambao ni 23, utagawanya kwa mbili utapata 11 na nusu. 11 na nusu huo ni urefu sasa hivi. Kwa hiyo utajumlisha na inchi 2 na robo tatu. Yaani hizi inchi 2 na robo tatu, inchi 2 na robo kwa ajili ya kukunjia na robo tatu kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo ukipima utapata inchi 14 na robo. Na baada ya kupata inchi 14 na robo, sasa tutakunjia kofia yetu. Na kukunjia, kumbuka kwamba kukunjia hii kofia tulisema tumeweka inchi 2 na robo, yani inchi 1 na robo kwa ajili ya kukunjia na nusu inchi kwa ajili ya kuja kushonea chini wakati wa kuunganisha. Kwa hiyo hapo utapima inchi 1 na robo, na baada hapo utakunjia kama hivyo unavyoniona mimi ninakunjia. Kwa hiyo endelea kuangalia jinsi gani ninavyofanya. Baada ya kumaliza kushona sehemu ambayo umekunjia, sasa baada ya kushona itaonekana kama hivyo. Na baada ya hapo sasa utageuza kwa ajili ya kushonea pembeni na chini na kushonea. Endelea kuangalia jinsi gani mimi ninavyoshonea.
Baada ya kumaliza kushonea pembeni na chini, kofia yako itaonekana kama hivyo. Kinachofuata, tunapima huo mzunguko ambao tumeshonea ili tuweze kuweka lastiki. Mzunguko wetu ni 18.5. Utakunja tape mara mbili. Baada ya kukunja utapata 9 na inchi 6. Kwa hiyo baada ya kupata 9 na inchi 6 tutakata lastiki ya 9 na inchi 6. Na baada ya hapo utaishonea lastiki yako kwenye kofia yako kama ambavyo unavyoniona mimi nashonea. Kwa hiyo angalia jinsi gani mimi naishonea lastiki kwenye kofia. Baada ya kumaliza kuishonea lastiki kwenye kofia yako, kofia yako itaonekana kama hivyo. Kilichobaki utageuza kofia yako na itakuwa tayari kwa kuvaliwa. Na huu ndio mwisho wa video hii ya jinsi ya kukata na kushona kofia kwa njia rahisi. Kama una maoni tafadhali niandikie chini ya comment, na kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii, na kama bado huja like video zangu basi tafadhali like ili niweze kuupload video nyingine nyingi. Asanteni sana.